Okay bana, leo hii ni vita kati ya mama pamoja na mwanae. Sasa bwana mkubwa anaambiwa na mama yake kwamba hauruhusiwi, haupaswi kumpa talaka bibie Mariam kwa sababu Mariam ndio chaguo lako na sisi ndio tunayokupangia, na sitaki mjukuu kutoka kwa bibie Aziza. Bwana mkubwa ajabu mwambie mama, sikiliza, mimi ninachokitaka kuanzia sasa hivi Aziza ndo maisha yangu, Aziza ndo chaguo langu. Huyo binti yenu Mariam mchukueni, mrudishe huko mlipomtoa. Mimi sitaki kabisa kusikia swala lenu. Na mwisho wa siku wewe ndio unang'ang'ania kutaka mjukuu. Sasa mjukuu Aziza ndo anakuletea. Kwa hiyo Mariam wako mrudishe huko ulipomtoa. Mwisho wa siku bwana mkubwa kaondoka. Sasa kaambiwa, sikiliza wewe, ule mfanyakazi hapa anambia, sikiliza, tafuta vitu vyote ambavyo vinahusiana na bibie Aziza unipe taarifa. Sasa kwa upande wa pili, bibie Aziza anaambia familia yake mbele tena mjomba, anambia mjomba, siwezi kuishi bila Devran. Devran ndo chaguo langu, Devran ndo kipenzi changu. Lakini mwisho wa siku bwana mkubwa Jemo kama kawaida anamkatalia dada, akamwambia dada, mimi huyo mtu simtaki, simtaki kabisa. Ila Jemo anajaribu kutuliza, Jemo atulile, yani leo kabisa anamwambia dada, kama Devran ni chaguo lako, lakini mimi kwangu hapana. Mwisho wa siku bibi ambaye mdogo wangu, nimejaribu kujizuia, nimejikuta siwezi kuishi bila Devran. Nampenda sana Devran. Devran ndio chaguo langu. Na usiku wa leo Devran anakuja kuniposa na kuombea tafadhalini muwe na mimi. Mwisho wa siku wadogo zake wa kike akamwambia dada, tuko pamoja na yeye. Lakini bwana mkubwa ambaye sikiza, leo sitaweza, naenda kuwachukua wadogo zangu shule. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa huyu anapiga nao story pia kuhusiana na Aziza, ambaye nimesikia kila kitu kwamba Devran amemchagua Aziza. Sasa mama yake Uzungara akasema, jamani, mimi naona jambo moja. Wewe vipi? Wewe na Mariam bado mko vizuri eh? Deva hajamgusa yule mwanamke eh? Tafadhali naomba mchukue mwende naye mbali. Anambia kwani wewe mama unataka nini? Anambia sikiza, wewe kama unampenda yule binti mchukue mwende naye mbali. Akatokea Devran. Devran kutokea mbali, sikiza wewe mshenzi wewe. Wewe ndio umetaka kuchoma nyumba yangu moto. Eh, akazuia na Yavuze, hebu tulia bana. Misuti akatokea na kumwambia hivi Devran, huyu aliyechoma nyumba yako moto yuko hospitalini, hali mbaya kweli kweli. Mwisho wa siku ikabidi aondoke naye. Hasa ikabaki Yavuze. Yavuze kana wasiwasi na huyu jamaa Firat, anambia sikiza Firat, mimi sijaishi chochote kile. Ila ukithubutu kumshika Aziza wangu nitakunyonyoa. Umenielewa? Anambia sasa nyinyi kwa kuwa hamtaki kuwa nami, sasa matatizo yangu nitapambana nao mimi mwenyewe. Sasa kwa upande wa pili bibi Aziza kanapewa taarifa kwamba aliyechoma nyumba moto hali yake iko tete na akipona ndo atampa kila kitu, taarifa zote. Sasa akazidi kumwambia vipi kuhusu kushambia ndugu zako kuhusiana kwamba na leo jioni anakuja kuvisha pete, anambia ndio, kila mtu ashakubali ile kasoro Jemo. Sasa kati anaendelea kuzungumza bibie Mariam akaingia na mama yake, anambia haya, sikiliza wewe Mariam, usijitilishe tilishe huruma, sina chochote kutoka kwako na inusu kile chochote. Sikiliza, ongea na huyu mwana mama pale kuleta ndo malizana na mama. Jioni leo kuna kuwa na kutoleana posa, naenda kumtolea posa bibie Aziza. Mariam hakuamini kile alichokisikia, ila mama yake na Deva akabidi amtulize, asema sikiliza, wewe usijali, kila kitu naenda kukiweka sawa, nitahakikisha bibie Aziza anamuangusha. Bibi yule mama yake na Deva na kaondoka, ila bibi huyu akasema hivi, nitahakikisha wote mtatambaa kwa magoti.